Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, viongozi wa vyama vingine vya siasa mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nimesimama kwa madhumuni ya kutoa shukrani. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa madhumuni ya kupokea rasmi matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020, ambapo wananchi wa Zanzibar kwa ujumla wao walipata fursa ya kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Sina maneno ya kutosha kuelezea shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kwenye hatua hii ya leo ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Nasimama hapa leo kwa unyenyekevu mkubwa sana kutamka kuwa nimeyapokea na kuyakubali matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana tarehe 28 Oktoba 2020. Natamka kuwa nimepokea kwa mikono miwili na moyo mkunjufu ridhaa ya Wazanzibari waliojitokeza jana kuamua kupitia sanduku la kura juu ya chama gani na mgombea gani apewe ridhaa ya kuongoza awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nashukuru kuwa wananchi walio wengi wamenichagua mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kiendelee kuiongoza Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Niwashukuru kwa uvumilivu na ustahamilivu mkubwa mlioonyesha katika kipindi chote cha kampeni na jana katika zoezi la kupiga kura. Niwashukuru zaidi kwa kunipigia kura za kutosheleza kutangazwa na tume kuwa rais mteule wa Zanzibar. Ni imani kubwa kwangu na niwahakikishie nimeipokea imani hii kwa uzito mkubwa. Kwa kuwa imani huzaa imani, nami nitawalipa imani hii kwa utumishi uliotukuka. Kwa namna ya kipekee, naomba nichukue nafasi hii kuipongeza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kufanikisha majukumu yake kama ilivyoainishwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kwa mujibu wa Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Tume imeweza kuratibu vyema maandalizi na kusimamia uchaguzi mkuu ipasavyo na hatimaye leo kutangaza matokeo ya uchaguzi. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza wagombea wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi huu. Nikiri kuwa nimejifunza mengi kutoka kwenu. Nitatumia yale mazuri yenu mlioshauri na mlioyaahidi, maana lengo letu ni kujenga Zanzibar. Na Zanzibar mpya itajengwa na sisi sote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi. Niwaahidi niko tayari kuyaendeleza maridhiano yaliyo katika katiba yetu na kushirikiana nanyi kujenga Zanzibar mpya. Zanzibar ni kubwa na muhimu kuliko tofauti zetu. Mabibi na mabwana, natoa shukrani zangu kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini, kuniteua kugombea na kunifanyia kampeni hadi kupata ushindi huu.
Yote haya yangewezekana bila mimi. Mimi Hussein Mwinyi si bora kuliko CCM. Ushindi huu ni wa wana CCM wote. Naithamini sana fursa hii adhimu niliyopewa na chama changu. Nafahamu kuwa Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya wanachama wenye uwezo wa kuongoza, lakini kilinichagua mimi kupeperusha bendera ya chama chetu na hatimaye kwa umoja wetu kukipa ushindi mkubwa tulioupata. Mabibi na mabwana, wajibu ulio mbele yetu sote ni kudumisha amani yetu, mshikamano wetu na umoja wetu. Uchaguzi sasa umekwisha. Turudi kuwa kitu kimoja. Tuponye madonda ya uchaguzi huu na tuijenge Zanzibar mpya. Nawaomba viongozi wenzangu tutimize dhima yetu kwa kuwanasihi wananchi watulie na wapokee matokeo haya. Mabibi na mabwana, wito kwa wana CCM wenzangu, tusherehekee kwa staha na bila kuwakwaza wenzetu. Hakuna ushindi wetu bila ushindani wao. Tunawahitaji wao katika kushamirisha demokrasia yetu na mchakato mzima wa maendeleo. Mabibi na mabwana, napenda kwa namna ya kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, na Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu, kwa kuwa washauri wangu wakuu kwa kila hatua hadi kufikia kwenye ushindi wetu. Busara na hekima zao zilitawala wakati wote wa zoezi la uchaguzi. Aidha, niwashukuru viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia naibu katibu mkuu Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa majimbo, viongozi wa wadi, viongozi wa matawi hadi mashina kwa msaada wao mkubwa kwangu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kuishukuru familia yangu akiwemo mke wangu Mariam, watoto wangu, wazazi wangu pamoja na ndugu zangu, jamaa na marafiki kwa kunipa moyo na kuwa nami kwa karibu katika kipindi chote cha kampeni. Mabibi na mabwana, leo si siku ya kusema mengi. Nitapata nafasi ya kuzungumza kirefu nanyi siku zijazo katika kuzindua Baraza la Wawakilishi. Kwa sasa itoshe kusema na washukuru sana Wazanzibari wenzangu kwa heshima na imani hii kubwa mlionipa. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.